Sisi ndio wale wafuasi wa William Samoei Ruto, wale Gunzi. Kesho tuko na kazi mingi zaidi Nairobi hii. Na mimi nataka niwaambie wananchi ambao ni wa Jacaranda, last maandamano hamkuenda. Nataka hii maandamano pia muresist, msiende maandamano. Tumejipanga vilivyo, si kama last time. Mimi nataka niwaambie hapa, mimi ni mwanasiasa na mimi najua kile ambayo nawaambia. Kama unajua unapenda watoto wako, kama unajua uko na wazazi, kama unajua unataka kuwa na future, usijaribu kukanyaga barabara ndem ndem ukienda maandamano. Mimi nataka niseme hapa hivi. Nataka nijibu ndugu yangu Joakim ambaye anatoka Jeevanjee. Joakim, wewe umeonekana una incite wananchi kupiga serikali. Wewe hauna haki ya kupiga wananchi. Wewe huwezi incite wananchi. Sisi kama wafuasi wa William Samoei Ruto tutamenyana na wewe mundu kwa mundu. Na sisi pia tuko na nguvu kukuliko. So lazima uheshimu serikali ya William Samoei Ruto. Wewe kama uko opposition, wewe kama opposition. Wacha kuincite wananchi wa kawaida. Wananchi wako na shida na wanataka maisha yao isonge. Mimi nataka nikwambie Joakim, tumia brain. Wewe mtu ambaye umesoma, wacha kuwa mjinga Nairobi hii. Kama unataka kuenda maandamano, chukua bibi yako na watoto wako uende naye maandamano. Hao wazazi hao wamama hawa, hao wananchi wanataka kuishi maisha mzuri. Na sasa hii kuna ugonjwa ambao inatoka Kenya hii ya kupinga serikali ya mradi ya serikali, mradi yote. Kuna pesa Rigathi Gachagua anapatia wananchi. Na hiyo pesa wanapatia wananchi hapa, hata hapa juu niliona leo akipeana. Personal assistant wa Rigathi Gachagua anapeana pesa Nairobi hii kuincite wananchi waende maandamano. Mimi nataka niwaambie hapa Jacaranda, kesho mkuje. Hata sasa hivi ukiona town tumeshamwaga polisi imekaa kila mahali. Kesho pia sisi kama Gunzi tutatoka, tutamenyana nyinyi. So hiyo mchezo yenu ati Sabasaba, hakuna maandamano kesho Nairobi hii.
Maandamano iko bwana.
Hakuna maandamano. Wewe kama wewe ni mwanaume, kama wewe ni mwanamke, wewe jamaza.
Mimi mwanamke ndio na maandamano kesho.
Wewe nataka nikwambie hapa.
Aje sasa.
Nataka nikwambie.
Endelea. Maandamano iko kesho.
Nataka nikwambie. Nataka nikwambie hapa. Wewe unataka kwenda maandamano, siku na mguu, enda maandamano. Sisi kama serikali tumejipanga vilivyo kesho. Na tumeanza saa hii, tumeanza saa hii already. Tumeanza kuweka idara kila mahali. So hiyo puzi yenu mnaleta Kenya, hiyo jinga mnaleta Kenya mpeleke mbali. Si hapa Kenya hii. Kenya tumekaa imara. Na sisi kama serikali we will deal with you tomorrow. Hiyo ni madharau mnatupatia Kenya, mnatupatia aibu na ujinga ndogo Kenya hii.
Dakika moja.
Mimi nataka niwaambie hapa ya mwisho. Sisi kama wafuasi wa Raila Amolo Odinga, baba alituambia lazima tuheshimu Raila Amolo Odinga. Na Raila Amolo Odinga alituambia tu support William Samoei Ruto. Hapo ndio kuna maendeleo. So kuna kabila ingine ambayo wanajua kama kwa nje ya serikali lazima wakuwe ndani ya serikali ndio wafurahie. Ati sisi kama tuko nje ndio wanafurahia. Lazima tuko ndani ya serikali bwana. Wewe kama unataka opposition, chukua wazazi wako ile opposition. Sisi tuko ndani ya serikali. Na tunakaa ndani ya serikali mpaka 2032. Wewe tafuteni president yenu, mwende Uganda mtapigia kura. Thank you very much.